Tukiomba basi tutaishi maisha ya amani na utulivu.
And when we pray, then we live a life of quietness and peace.
Kinyume chake
The opposite of that
itakuwa ni tofauti, tutaishi, hakutakuwa na amani wala utulivu.
will be the lack of peace and honesty and quietness.
Kwa hiyo usiku wa leo, kama anavyosema Mtume Paulo, amesema nataka.
So tonight, just as Paul said, he said, "I exhort."
Kiswahili kinafahamika hapo, nataka maana yake ni amri.
I exhort in Kiswahili is a command.
Kwa hiyo na mimi nasema nataka jioni ya leo na usiku wa leo
And so I need and I command that this evening we cry out to God for the sake of our nation.
tukamlilie Mungu kwa ajili ya taifa letu. Na nataka nikuhakikishie kwamba tunapoomba Mungu anasikia na Mungu anajibu maombi.
And I'd like to assure you that as we pray, God hears and God answers.
Maombi hapa usiku wa leo
The prayers that we make tonight,
tutakayaomba hapa siku ya leo, tunaamini kwamba Mungu ameshajibu na anakwenda kujibu.
the prayers that we make tonight, we believe that God has already answered and that He will answer.
Kwa hiyo hebu tuombe kwa pamoja kwa kumaanisha kabisa.
So let's pray together sincerely.
Usiombe tu kama unaomba kawaida,
Don't pray for the sake of it,
lakini omba kwa mzigo kabisa.
but pray with a burden.
Kila Jumanne tumekuwa tukiwa na maombi na wachungaji pale DPC, kanisa DPC, maombi ya tukiombea taifa kila Jumanne
Every Tuesday we've been praying for the nation of Tanzania at DPC, and we've been doing this.
tumekuwa tukifanya hivyo. Hata leo tunaendelea kuombea taifa hivyo pia, naona kushirikisha tuombe kwa ajili ya taifa letu.
And tonight we just want to continue praying for the nation.
Isiishie hapa tu, bali tuendelee kuombea taifa letu.
And let it not end here, but let's continue praying for our nation.
Jukumu langu sio kuhubiri,
My responsibility is not to preach,
bali sasa tuingie kwenye maombi.
but to lead us in prayer.
Naomba umwambie jirani yako,
I want you to tell your neighbor,
now is time for prayer.
sasa hivi ni wakati wa kuomba.
I will ask you to stand and we are going to pray.
Nitakuomba usimame na tunaenda kuomba.
Hallelujah.
Amen.
Na nitakuongoza katika maombi ya shukurani kwanza.
I will lead you first off in prayers of thanksgiving.
Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu.
Let's thank God for our nation.
Wakati mmoja Elisha alikuwa alivyoomba, Elia alipoomba,
At one time when Elijah prayed,
mtumishi wake akamwambia, naona kuna wingu
one of his servants told him, "I see a cloud
kama ngumi.
the size of a fist."
Akamwambia naona kama ngumi, akamwambia hapo tayari muujiza umeshatokea.
And then Elijah told him, "If you see that, then that means the miracle is done."
Ninaamini kabisa kwenye taifa letu kuna wingu kama ngumi,
I believe that in our nation there is a cloud like the size of a fist.
na kama ujumbe unavyosema kwamba ni ondoka uangaze.
And just as the message says, "Rise and shine,"
Hebu tumshukuru Mungu
let us thank God
kwa sababu kuna kitu kinatendeka Tanzania.
because there is something happening in Tanzania.
Na kwa usiku wa leo tunamwambia Bwana yaendelee mazuri katika taifa letu.
And this evening we will continue to tell God that let good things continue to happen in our nation.
Ni wakati wa Tanzania kuangaza katika mataifa.
It is the time for Tanzania to arise and shine among nations.
Kama wewe huoni, tunaona sisi,
If you can't see it, we see it.
na wako watu wengine wa mataifa mengine wanaona.
And there are other nations around us that see it.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu,
Let's thank God for our president,
kwa ajili ya mawaziri na wale wote kwenye uongozi na yale mambo mazuri yote yanayoendelea kuanzia sasa hivi.
for our ministers, and all the leadership, and for all the great things that will continue to happen from this minute.
Hebu sasa tukamshukuru Mungu. Baada ya hapo nitakuongoza kwenye maombi ya toba kwa ajili ya taifa letu.
Right after thanking God, I will lead you in a prayer of repentance for our nation.
Hebu sasa tukamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu.
But for now, let's thank God for our nation.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna mwingine kama. Kila mmoja hebu omba sasa, mwambie Bwana asante kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya mambo yanayoendelea kwenye taifa hili.
Let every one of us pray right now and tell God we are grateful for the things that are happening in our nation.
Hebu nisikie sauti za watakatifu, hebu tuanze kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
I'd like to hear us raise our voices together and thank God.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu, tunasema asante kwa ajili yanayoendelea kwenye taifa letu. Baba, tunaona kuna kitu kinatokea kwenye taifa hili Jehova, kuna mambo yanayotokea tunayaona Baba. Tunakushukuru kwa ajili Bwana umeshaanza kutembea kwenye taifa hili, na Bwana tunasema asante Bwana, maana ni wewe peke yako, kama si wewe tusingefika hapa. Lazima tunaona kwamba Tanzania haitabakia pale ilipo. Asante kwa ajili ya maendeleo yanayoendelea kwenye taifa hili.
Kwa ajili ya nuru ambayo inaendelea kwenye taifa hili Bwana. Kuna mambo yanaendelea Bwana, barabara zinajengwa tunaziona Bwana. Wewe ni Mungu, asante hata kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi unaendelea Bwana. Tunachoshukuru ni kwamba haitaishia hapa, sio nguvu ya soda, taifa hili litaendelea mbele kama ambavyo Bwana umetenda. Asante kwa ajili ya amani ambayo umetupa kwenye taifa hili. Tunakushukuru Mungu wetu, maana wewe umetenda. Asante kwa ajili ya taifa hili Bwana, pokea utukufu. Asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya utulivu uliopo katika taifa hili. Tunakushukuru, mshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante, ni asante. Hata leo hii hakuna vita Tanzania, ni amani ipo na itaendelea kuwepo amani. Tunakushukuru Mungu kwa maana wewe ndiye Mungu wetu. Tunakumshukuru Bwana kwa ajili Bwana, tunaabudu kwa amani hata usiku wa leo Bwana, tunaabudu kwa amani. Mataifa mengine hayana amani, lakini tuna amani, tunaweza kuabudu, tuna uhuru wote Baba. Hebu shukuru Mungu kwa ajili, kama isingekuwa amani tusingelikuwa hapa jioni ya leo, tusingelikuwa hapa usiku wa leo. Bwana tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakuinua. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya taifa la Tanzania tunamshukuru.
Give the Lord a clap for the nation of Tanzania.
Piga makofi ya kutosha kabisa, piga makofi ya kutosha kabisa.
Give the Lord a loud clap for the nation of Tanzania.
Yeye ni Jehova na ataendelea kusimama kwenye taifa hili.
Because he's Jehovah. And he will continue to stand for our nation.
Pokea sifa Bwana, inua makofi tena kwa Bwana.
Receive the praise, all the glory. Give him a clap.
Tanzania haitabakia jinsi ilivyo, bali itang'aa kwenye mataifa mbalimbali.
Give him a clap. Tanzania will not stay the same, but it will shine.
Tunakupa sifa Yehova, wastahili Bwana.
We give you the praise, Jehovah.
Piga tena makofi kama unamwamini Bwana atatenda kwenye taifa hili, kama unaamini Bwana atatenda kwenye taifa hili.
For you are worthy, Lord. Give him a shout of clap. Give him a loud clap, for he's doing a great work. I believe God that he will do it in this nation.
Tunakupa sifa Mungu, unastahili.
We give you praise, Lord. You are worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi naomba wakati huu sasa tena tutaingia sasa kwenye maombi ya kwenda kutubu kwenye taifa hili.
Right this minute, I'd like for us to get into prayers of repentance.
Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili
In the book of Second Chronicles,
mlango wa 7 na mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya,
chapter 7, verse 14, it says, if my people who are called by my name will humble themselves and repent and forsake their ways
wakiniomba basi nitasikia.
and cry out to me, I'll hear them.
Kwa sababu tumuombe Mungu tutubu kwa ajili ya taifa hili,
So let's pray unto God and repent for this nation and ask him to heal our land.
aponye nchi yetu. Na tunasema tukitubu na kuomba ataponya nchi.
Let us pray and repent and believe that he'll heal the land.
Tunahitaji Mungu aponye nchi yetu.
We need for God to heal our land.
Tunaposema aponye nchi yetu, maana yake tunahitaji tukipanda mazao
We pray that he heals our land. When we say we want for him to heal our land, we mean we want fruit.
tupate kupata mavuno mengi, tupate mvua kwa wakati,
We want to see a harvest of fruit. We want to see rain during the season.
kusiwe na matatizo mbalimbali yanayotokea kwenye taifa letu.
For there not to be various problems in our country.
Yako mambo mengi yanayotendeka yanaweza yakamzuia Mungu.
There are many things that are happening that can forbid God.
Kwa mfano, umwagaji wa damu isiyo na hatia ambayo inatendeka mara kwa mara kwenye nchi yetu, umwagaji damu usio na hatia,
For example, the killings, the various killings.
mauaji yanaendelea kule Kibiti,
There are various killings that are going on in Kibiti.
kuna watu wanakufa kule wasio na hatia.
There's people that are dying for no reason.
Hebu naomba uombe kwa mzigo sasa.
I'd like for you to pray with a burden.
Yawezekana kuna mikataba imeingiwa na watu na viongozi pasipo kujua.
There is a possibility that there are covenants that have been entered into with maybe leadership without knowing.
Hebu nataka sasa tumwambie Bwana, hebu tubu sasa, kumaanisha kila mmoja kwa dakika 5 tutubu kwa ajili ya taifa letu.
But I'd like for us to tell God. Let's take about 5 minutes to repent for our nation.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako kila mmoja sasa. Hebu ingia kwenye maombi, ombea toba taifa la Tanzania. Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunatubu kwa ajili ya taifa hili Jehova, tunaomba rehema Bwana, kama ulivyosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekeza, wakatubu, wakaomba, Bwana basi utasikia. Nasi tunakuja kama watoto wako, kama watakatifu, tunakuja mbele zako, tunatubu kwa ajili ya taifa hili. Mikataba iliyoingiwa Jehova ya kipepo katika nchi hii, umwagaji damu uliotendeka kwa kuwa maalipino, umwagaji damu uliotendeka kwa jinsi yoyote Jehova, tunatubu Bwana, kama neno lako linavyosema utaponya nchi, basi Bwana tunaomba uponye nchi hii Bwana, ponya nchi hii Jehova. Bwana, isiwe na hatia ya Mungu. Unapoangalia Tanzania Bwana, uangalie Tanzania ambayo ni safi. Tunalia kwa ajili ya taifa hili Bwana, kama sisi tusipoomba Jehova, hakuna kitatendeka. Usiku wa leo ni usiku wa toba, kila mmoja tubu kwa ajili ya taifa hili. Tunatubu Bwana, tunaomba rehema, Jina la Bwana, tuko mahali hapa na Mungu anasikia. Taifa hili linaponywa, na mvua itanyesha kwa wakati wake, na mvua ikinyesha sio ya maafa, tutapata mavuno, tutapata mazao, hakutakuwa na njaa Tanzania. Tunakataa njaa, tunakataa majanga mbalimbali kwenye taifa letu. Bwana ponya, angazia uso wako taifa letu. Tuko mbele zako kila mmoja, mwambie Bwana tunalia, tusamehe Bwana, tumekukosea Bwana, tunaomba Bwana kama Danieli alivyosimama kwa dhambi zake na dhambi za watu wake, ndivyo na sisi jioni leo, usiku wa leo, tunainyanyua Tanzania. Hebu nyanyua mikono yako juu, nyanyua Tanzania mbele za Bwana, ishaleta mikono yako juu, tuambie Bwana, Tanzania yetu iponye, tunaiombea Tanzania Bwana, samehe uovu wowote ambao Bwana umetendeka katika nchi ya Tanzania. Asante Jehova. Hebu tena piga makofi kwa Bwana sasa, kwa ajili ya piga makofi tena.
Let's give the Lord a clap. Give the Lord a clap of thanksgiving.
Wangapi naamini kwamba Tanzania imetakaswa na Bwana usiku wa leo? Wangapi naamini hivyo? Hebu makofi yako tena, Mungu asikie.
If you believe that Tanzania has been sanctified by the Lord today, give the Lord a great clap.
Nataka tena tuende kwenye maombi mengine usiku wa leo.
I'd like for us to get into a different segment of prayer,
Nataka kuomba kwa ajili ya hekima na busara juu ya viongozi wetu.
to pray for wisdom and understanding over our leaders.
Kwenye kitabu cha Mithali mstari wa sura ya 8:16
In the book of Proverbs chapter 8 verse 16,
anasema, kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana nao waamuzi wote wa dunia.
it says,
Kwa msaada wangu, kwa msaada wa hekima, hebu tuombee viongozi wetu, rais wetu.
the Bible says that by me, princes, governor, and all nobles who rule on earth, let's pray for our leadership.
Tuombe wapate hekima wanapofanya maamuzi yoyote, wafanye kwa hekima.
That as they make decisions, they'll make them in wisdom.
Muombee rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu.
Pray for our president and the vice president, the prime minister.
Omba kwa ajili ya mawaziri na watu wote kwamba hekima ya Mungu ikiwe juu yao.
Pray for ministers and all people that the wisdom of God will be upon them.
Hekima ikitawala juu yao, mambo yatakuwa sawa sawa.
If the wisdom for leadership is upon them, everything will be well.
Mfalme Sulemani akasema kwamba Bwana unipe hekima.
The King Solomon said, Lord, give me wisdom.
Hebu twende sasa mbele za Bwana, usichoke, naomba umwambie Bwana sasa tunahitaji hekima juu ya taifa hili, juu ya viongozi. Baba, tunakuja sasa mbele zako.
Do not grow weary. Tell the Lord, we need your wisdom. We need your wisdom upon the land.
Tunakuja mbele zako Jehova, tunaomba kwa ajili ya hekima. We pray for wisdom, oh Father. We pray for wisdom to our leaders, oh Father. We pray for wisdom, oh Father. Tunaomba hekima yako juu ya rais wetu Bwana. Endelea kumjaza hekima kama jinsi ambavyo Sulemani akasema, Baba nipe hekima. Hakutaka fedha, hakutaka dhahabu, hakutaka chochote. Na Bwana Shanda la baba bashanda rikamayanta shaka. Tunaomba kwa hekima Bwana, hekima yako itawale. Tuone watu wanakuja kutoka nchi mbalimbali, wanakuja kutafuta hekima juu ya taifa hili. Tumefanyaje? Tumevukaje? Asante Yehova, maana Bwana hekima yako inakwenda kutawala. Hebu makofi tena sasa kwa Bwana,
Give the Lord another clap.
makofi kwa Bwana tena, makofi kwa Bwana tena.
Give the Lord another clap. Give the Lord another clap.
Nataka watu wote tusimame sasa, ombi hili toka kwa ombi hili.
I'd like for every one of us to rise up to our feet as we pray.
Hebu shikane mikono watu watatu wawili, wakeuka, mgeukie mwenzako, mshike mkono.
Turn and hold hands with about 2-3 people.
Mshike mkono, tena kuombea ombi hili sasa.
Hold their hand, hold your neighbor's hand.
Nataka kuomba omba kimakundi, yani mshike mgeukie watu watatu watatu wanne, kuwepo na makundi, kuwepo na makundi.
I'd like for us to pray in groups.
Tunakwenda kuombea uchumi wa taifa hili.
We're going to pray for the economy of our nation.
Rais wetu amesema kwamba, na mimi nasema pia, Tanzania sio maskini.
Our president has said, and I am also saying, Tanzania is not a poor country.
Tanzania ina rasilimali nyingi sana, lakini watu wake ni masikini sana.
Tanzania has a lot of resources, but the people of Tanzania are poor.
Tunataka kuomba uchumi wa Tanzania.
We want to pray for the economy of Tanzania.
Tunataka kuombea pia uchumi wa kanisa.
We want to pray for the economy of the church.
Hebu tumlilie Bwana kwamba alisema kwenye risala hii kwamba utajiri wa mataifa utakuasilia.
Let's pray for the Lord as he said in the Proverbs that
Katika Isaya 60 hiyo.
as he said in the book of Isaiah chapter 60, that the wealth of the nations is your heritage.
Hebu tuombe kwamba ningetamani kwamba Tanzania isiwe nchi ya tatu tena, iwe nchi ni miongoni mwa nchi ambayo wanaita nchi za kwanza, zile za ulimwengu wa kwanza, ifike kule. Inawezekana, inawezekana.
Let's pray Tanzania out of the third world and desire for it to be a power, a superpower.
Hebu tuombe sasa. Baba, kwa jina la Yesu, hebu omba na mwenzako, kila mmoja sasa.
Pray with your neighbor.
Kila mmoja omba, ombea uchumi wa taifa hili, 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 ombea uchumi wa taifa hili.
Hold hands and pray. Pray for the economy of this country. Pray for the economy of this country. Pray for the economy of this country. Pray for the economy of this country.
Tunataka uchumi wa taifa hili uponywe.
Pray that the economy of this country will be healed.
Hatuhitaji kuwa masikini tena, hatuhitaji tukawe na sisi na uchumi wenye nguvu.
That we shall not be poor anymore. That we want to have a strong economy.
Hebu omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu sasa.
Hold somebody's hands and pray.
Naiona Tanzania inaangaza sasa,
I see Tanzania shine.
inaangaza kwenye mataifa.
It is shining in the nations.
Tanzanite yetu itaangaza,
I say it is our time to shine.
mlima Kilimanjaro utaangaza,
Declare that the Kilimanjaro heritage.
mbuga za wanyama,
Speak of the resources of the national parks.
watu waje, watu waje, utalii ukue Tanzania.
Pray for the tourism, for tourists to increase in this nation.
Ombea viwanda, Mungu akupe kiwanda chako na wewe.
Pray for the industries. For God to grant you your industry.
Ni wakati wa Tanzania kuwa rais sasa.
It is time for Tanzania to rise.
This is our time now.
Ni wakati wetu.
It is our time to arise.
Ni wakati wetu kung'aa.
Pray for Tanzania.
Pray, ombea Tanzania.
Pray for the economy of Tanzania.
Ombea uchumi wa Tanzania.
This is our time.
Huu ni wakati wetu.
This is the hour.
Huu ni wakati wetu.
Pray for our nation.
Ombea nchi yetu.
I see Tanzania is rising up.
Naona Tanzania ikipaa.
Pray for multi-millionaires. Ombea, ombea, ombea uchumi wa Tanzania.
Pray for the economy of Tanzania.
Mungu ainue mamilionea wa Tanzania.
That God will heal Tanzania.
Ombea sasa uchumi wetu ukue, uchumi wetu ukue.
Pray for our economy to grow.
Hebu mwambie Bwana anafanya sasa, anainua watu sasa.
Tell the Lord that He is raising people.
Viwanda ambavyo rais anasema sasa vikainuka hivyo viwanda.
Speak those industries into life and growth.
Viwanda vilivyokufa Mungu akaviinue sasa.
Speak revival to the industries that are dead.
Tunaombea uchumi wa Tanzania.
We are praying for the economy of Tanzania.
Tunamwamini Bwana kuponya uchumi wa Tanzania.
We're believing God to heal the economy of Tanzania.
Tunamshangilia Bwana kwa uchumi wa Tanzania unainuka sasa,
We are praising God for we believe the economy of Tanzania is rising.
kwa sababu tuna rasilimali za kutosha kwenye nchi hii.
Because we have enough natural resources.
Baba, bariki taifa hili.
Father, bless this nation.
Baba, bariki taifa hili.
Father, bless this nation.
Endelea kuliinua taifa hili.
Continue to raise our nation.
Tunalia uchumi wa taifa hili Baba.
Continue to raise the economy of our nation.
Kwa miaka mingi tumeteseka, lakini Bwana tuna uchumi Bwana ambao ni uchumi mkubwa. Tuna viboko, tazama madini, tazama mlima Kilimanjaro Baba, tazama mbuga za wanyama, tazama hizo sekta zote Baba. Tunaomba Bwana nyanyua uchumi, hata uchumi wa kanisa utakuwa Bwana. Tunakataa umasikini kwenye taifa hili Baba, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunanyanyuka sasa, tunanyanyuka sasa, taifa hili Unaachia sasa, unaachia sasa kwa jina la Yesu. Hebu sasa mpige tena Bwana makofi.
Give the Lord another clap.
Piga makofi hayatoshi, piga makofi.
Give the Lord a louder clap than that.
Tanzania inanyanyuka sasa, piga makofi, piga makofi, haleluya!
Tanzania is rising. Let's give the Lord a clap. Give the Lord a great clap.
Kwa imani piga vigelegele, haleluya!
Give the Lord a great shout.
Piga vigelegele.
Hallelujah. Give the Lord God a great shout.
Tumenyanyuka kiuchumi, tumenyanyuka kiuchumi.
We are rising economically. We are rising economically.
Natangaza viwanda vinanyanyuka, vinapokufa viwanda vimekufa.
I declare that our industries are rising. Let me revive.
Tunanyanyua mabilionea kwenye kanisa, tunanyanyua mabilionea kwenye kanisa kwa jina la Yesu.
We raise millionaires in the church. We raise millionaires in the church. In the name of Jesus.
Piga tena shangwe vigelegele.
Give the Lord a great clap.
Sasa tuombee taifa, kanisa la Tanzania
Let's pray for the Church of Tanzania
lijitambue
that it will awaken to itself
na lisimame kwenye nafasi yake.
and stand in its place.
Mtu wa Mungu Habakuki kwenye kitabu cha Habakuki 2 mstari wa kwanza
In the book of Habakkuk chapter 2 verse 1,
alisema, mimi nitasimama katika zamu yangu.
he said, I will stand in my place.
Hebu usiku wa leo umeacha kitanda, umeacha shuka, umeacha, umekuja hapa, usimame kwenye